Nani? Ni wale ambao aidha wanahusika moja kwa moja na ule mgogoro au wanapata madhara kupitia ule mgogoro.
Kwa majina naitwa Merisiana Julius Kapundu, ni mtendaji wa kijiji cha Mwera kilichopo wilaya Pangani. Nafasi ya vijana katika kushughulikia migogoro katika jamii au wana nafasi gani? Vijana tunajua kabisa vijana ni kundi lenye ushawishi. Kwa hivyo vijana wakipatiwa elimu ya utatuzi wa migogoro wana nafasi kubwa sana katika kuchangia na kupunguza migogoro katika jamii.
Kwa majina naitwa Mtoa Isa, ni mtendaji wa kijiji cha Mzambarauni, kata ya Mwera. Katika kijiji chetu, ili kuweka uhusiano mzuri kati ya jamii, vijana na serikali, ni lazima tuwe na ushirikiano, tuwape kipaumbele pale ambapo kutakuwa kumetokea fursa mbalimbali kwa vijana, pamoja na ushirikishwaji. Kitu chochote ambacho kile kitachotokea, lazima tuwe na ushirikiano kati ya serikali na viongozi, kwamba kuna kitu kimetokea hichi, tunatakiwa labda tuwe na vipaumbele kitu gani ili kifanyike katika kijiji chetu.
Naitwa Salimu Mgondo Athumani, afisa mtendaji kata ya Mwera. Kuhusu ushuhuda wa vijana wamesaidiana na serikali, kuna tukio lilitokea la mtu na mtu kugombana, mtu na mke wake, lakini vijana waliwahi na walishirikiana na viongozi wa kijiji wakalisuluhisha, likaisha ule mgogoro, lakini pamoja na kuja ofisini, lakini wao tayari wakawa wameshalitatua. Kwa hiyo tulishukuru kwa hilo, tuko nao vizuri vijana wetu katika kata hii.
Kwa jina naitwa Mwanamisi Isa, ni mwenyekiti wa BMU Ushongo. Tunashukuru kwanza leo kwa kupata haya mafunzo ya utatuzi wa migogoro. Kwa hiyo sisi tulichokipata leo kwanza cha utatuzi wa migogoro, tutakachofanya tukifika kule kijijini kwetu, tutapeleka mrejesho kwanza kwenye serikali ya kijiji, ambayo serikali ya kijiji ndio tunaweza kukaa na jamii ambayo ni wavuvi, wafugaji na yani watu wote kwa jumla kijijini kwetu, ambao tunaweza kukaa sote kwa pamoja tutatue migogoro yetu. Tutatumia njia hiyo ili tuweze kukaa kwa mkutano, tutaita mkutano mkuu, tuje tueleze kilichotuleta huku Mwera, tulichokifanya leo, tujue njia gani ya kutatua migogoro. Na nina imani Mwenyezi Mungu akipenda, migogoro yetu iliyokuwepo midogo midogo ya wafugaji, ya wavuvi pamoja na wakulima wa mwani na maadili ya watoto wetu katika familia, na imani itaisha. Ilikuwa tutatatua tutapitia njia ya ndio hivyo, tutashirikisha, tunaenda kwenye serikali ya kijiji au wazee tunaita au wa nini walimu wa dini, tunajaribu kuitatua, lakini mingine inafanikiwa na kuisha, lakini mingine huwa haifanikiwi. Kwa hiyo nadhani katika mafunzo yetu tuliyopata leo, hapo palipobakia itakuisha migogoro.
Naitwa Ibrahim Mashaka kutoka kijiji cha Mzambarauni, kata ya Mwera. Katika mafunzo ya leo, kama kijana nimejifunza vitu mbalimbali, ikiwepo kimojawapo kutatua migogoro, kuangalia changamoto ya migogoro wapi ilipoanzia, ili kupata urahisi wa kuitatua, sio ukatokea migogoro ya kwamba mgogoro ule uanze kuutatua pasipokuwa kujua chanzo na sababu ya mgogoro ule. Lazima utafute sababu na chanzo wa kutatua mgogoro ule ndio uweze kuutatua.
Kwa majina naitwa Sofia Mashaka. Nimekuja hapa kama ni mama wa Kikoba, natoka kata ya Mwera, wilaya ya Pangani. Nilichojifunza leo hapa, mchango mkubwa katika jamii ya vijana. Tuna mchango gani mkubwa katika jamii? Tunatakiwa kuelimisha watu ambao wanaenda na fikra potofu na mawazo potofu, ambao wanafanya vitu ambavyo haviendani na jamii, ambavyo tunaweza tukaelimisha kwa mafunzo ambayo tumeyapata leo, naweza tukaelimisha katika jamii kuwa kitu hichi kinafaa, hichi hakifai. Kwa hiyo sasa, kwa leo tumejifunza mambo mengi. Tunapotoka hapa, ina maana tumetoka na kitu, tukiingia mtaani tunajua tatizo la kutatua ni tatizo gani ambalo lilipoanzia mpaka lilipofikia. Kwa hiyo tunaweza tufanyaje, Tukatoa mchango mkubwa, tukufanyaje, tukatatua yale matatizo ambayo yanatokea mitaani na maeneo mengine mbalimbali.
Kwa jina naitwa Jumanne Omari kutoka katika kata ya Mwera, kijiji cha Mzambarauni. Kwenye mafunzo ya leo nimejifunza vitu vingi na mbalimbali. Katika kijiji chetu nitajitahidi endapo tukashirikishwa kama vijana kutatua migogoro ya ardhi, migogoro ya mashamba baina ya mkulima na mfugaji, na baadhi ya vijana tutasaidiana kutatua migogoro hiyo endapo tukiitwa, tukikaa pamoja na vijana, tukishirikishwa na wazee, tutawasaidia kutatua migogoro kama hiyo.
Kwa majina naitwa Zainab Rajab, natokea kata ya Mwera. Viunganishi vinavyotuunganisha katika jamii ni kama vikoba, mikutano, tamaduni, michezo. Vitu vinavyotenganisha katika jamii ni kama michezo, imani, mtazamo tofauti tofauti.
Jina langu ni Ramadhani Hamis Muhamedi, ni event organizer kutoka shirika lisilo la kiserikali la Pangani Information Alliance. Katika kuboresha ushiriki wa vijana wa kike na wa kiume katika kujenga amani katika jamii zetu, yafanyike mambo yafuatayo, itakuwa ni muhimu zaidi. Kwanza, vijana wapewe elimu ya kuelewa thamani yao katika jamii, lakini pia wapewe fursa mbalimbali zinazojitokeza katika jamii, wawe ni vipaumbele vya kwanza kabisa. Lakini jambo jingine ikifanyika hilo ni ushirikishwaji wa vijana katika sekta za maamuzi, iwe ni vikao ama nafasi mbalimbali za kiuongozi. Asante.
Kwa majina ni Rashidi Rashidi, natokea taasisi ya Pangani Information Alliance kama event organizer. Nadhani umuhimu wa programu hii ni mkubwa hasa kwa viongozi wa serikali, kwani wameletwa pamoja na vijana katika mafunzo mbalimbali yanayoendelea. Kwa hiyo ukaribu huu utawajengea ukaribu mkubwa na confidence au kujiamini zaidi kwa vijana kwamba viongozi waliopo kwenye sehemu mbalimbali wapo kwa ajili yao, kwa ajili ya kutatua matatizo yao na sio kwa ajili ya kuwagandamiza. Pia vijana itakuwa rahisi pale panapotokea changamoto kwenye jamii kupeleka mawazo au lile tatizo kwa viongozi wa serikali ili liweze kutatuliwa kiurahisi, kwa kuwa tayari wameshajenga ule ukaribu. Na hii itasaidia katika jamii wanazoishi hasa katika hivi vijiji kwa kupunguza migogoro ile ambayo sio ya lazima, ambayo inaweza kutatulika kwa vijana wenyewe kwa kuwa wameshajengewa uwezo wa kutatua migogoro. Na pia kama itakuwa iko nje ya uwezo wao, itakuwa rahisi kuwasiliana na viongozi wao ambao pia tayari wameshajengewa ukaribu nao.